My name is Jeff and I'm coming from Kahawa West. So may I know your name, please?
Naitwa Mariam ama unaweza niita Stella, natoka Zimmerman.
Oh, hivyo maanisha sio mbali na kwetu.
Simba.
Karibu chakula, karibu juice.
Nashukuru.
So, umekuja huku mimi natafuta mpenzi pia. Anatafuta demu ambaye ni royal. If I talk about royal, ni mtu ambaye ana kiburi, ana mazidandi, na mtu ambaye si wa msungo. Unaelewa? So mambo ya mahusiano sio swala kama la kesi. Ni jambo ambalo ni safari refu, na ambayo inachukua muda kabla mtu afikie fungu lake. Kwa hivyo hizo ndizo vigezo ambazo mi naangazia, au ni baadhi ya mambo yale ambayo naangalia kwa binti ambaye anatafuta ndo awe mrithi wa mamangu. Singependa mamangu arithiwe na mtu mbaya. Unaona? And apart from that unapendeza.
Asante, nashukuru.
Haya,
Kawaida yangu hii.
kwa hivyo ni kawaida kwako. Okay, so mi nahitaji binti ambaye ni binti humble. So mi sipendi purukushani za hapa na kule, mambo ya kelele nini nini nini. Mtu ambaye ataweza elewa hisia zangu, so sio kila wakati atakuwa na furaha. And apart from that, sio mambo na kujitetea, aelewe zile kazi nafanya. Na jambo lingine, awe na heshima zake, sio mtu wa kuomba na kila mtu.
Naweza kuuliza swali?
Haya kidogo, awe na heshima kwa kila mtu, pengine kwa wazazi, kwangu mimi na watu wengine.
Okay.
Yeah, unaweza niulize.
Nilikuwa nataka kuuliza unafanya kazi gani?
Mimi ni artist.
Artist wa gospel, bongo, secular.
No, secular. Secular general, you know. Yeah. Una miaka ngapi?
25.
Pengine una mtoto?
Watoto ninao, mimi ni mama yao.
Ah, mama yao tena.
Mimi ni mama yao kwa mtaa.
Kuna watoto wangapi?
Watoto ninao wawili.
Wawili. Baba mmoja ama baba tofauti tofauti?
Baba mmoja. Ah, sina hizo. Baba ni mmoja.
Hivyo basi ulikuwa umeoleka.
Ndio.
Ukaendaje tena?
Najua mambo na ndoa, mambo na kimila nini. Fika wakati tukaachana.
Kwa hivyo hapo kuliingilia mambo na ndoa na kimila.
Ndoa na kimila pia mwanaume mwenyewe hakuwa stable. Ilifika wakati hakuwa anajielewa ni nini anataka.
Hivyo najua natumai sitakosea nikikuuliza haya maswali.
Uliza tu.
Wewe ni mkabila gani?
Mimi Mluya.
Mluya.
Misuha.
Mluya tu inatosha, wengine wachana. So, na mmeo alikuwa mkabila gani?
Misuha pia. Tulipatana.
Na sasa mbona ikawa vigumu na nyinyi ni watu ambao mnafahamiana kimila?
Jua katika Isuha tuko na kiburi kiasi. So ukipatana na kiburi, ukipatana na kiburi hazipelekani.
Kwa hivyo sasa shida ilikuwa kuna kiburi ambacho kiko katika mila yenu.
Hatukuwa tunaelewana. Apart from kimila, kuna mambo mengine tulikuwa tunatofautiana. Ndio maana
So far mmeachana for how long? Na muda gani?
miaka 3 sasa.
3. Sasa kwa hiyo miaka 3 nataka kumaanisha hamna simba ambaye ametokea jangwani hivi tu akawidawida.
Bado. Manake mimi ni mtu ambaye anajua kile kitu ambacho nataka. Siendi tu.
Lakini sasa unataka kumaanisha huo utongozi hapo utanikanganya.
Kutongoza nayo ni lazima.
Sasa kila mwanaume ambaye anakutongoza unamchukia.
Simchukii.
Unafanyaje?
Kaa pendezi ya pendezi.
Pengine kwa vigezo zako unaona kama kunacho ambacho nakaribia kwa yale malengo yako ambayo unatarajia kwa mwanaume.
Maybe rangi iko sawa.
Manake sitaki mwanaume mweupe, sitaki mwanaume mweusi. Nataka hapo katikati.
Rangi tu peke yake.
Sijajua kipimo chako, so kama unaweza simama pia nitashukuru. Nijue kama wewe ni mrefu ama
Kwa hivyo naweza nikasimama hata uniangalie. Haya.
Nishakuona. Hauko mbaya. As long as wewe ni mrefu kunishinda. Jua na wanaume wafupi saa zingine wanakera.
Si wanaume tu, mpaka wanawake wafupi kuna wakati wanaingiwa na kiburi sana. Unajua wanaangalia wanaona kile kama wanachukiwa. Kwa sababu sijui wako karibu na mchanga.
Saa zingine anaogopa kufikiria.
So kuna kitu kingine ambacho pengine unaweza kuwa kimekupendeza kwangu.
Je, ningependa kuuliza kwanza, hiyo usanii wako inalipa?
Kwa sasa hujaanza kulipa. So ndio nishaanza kwenda studio, nimeanzisha miradi studio. Sasa unajua usanii ni kama ile kazi unafanya lazima utie bidii. Ndio nina kipaji, lakini bidii yangu ndio itanituma mpaka mbele mpaka ianze kulipa.
So nikuulize kwa sasa hivi una survive aje?
Saa hii nafanya kazi tu za kawaida.
Kama gani?
Kwa mfano kuzoa taka.
Zile za kuzunguka kwa maploti?
Yeah, ni kazi, unajua mimi sibagui kazi mradi tu nipate riziki yangu. Na mwisho wa siku unajua kuna kitu ambacho nimepata nisiwe nimeweka.
Uko tu sawa.
Mambo na ubaguzi wa kazi tena umeanza kuzoa taka, naona umeanza kusonya sonya hapo.
Na inafuatana. Kaa inalipa, kaa unaweza kujikimu wewe na yule ambaye unamtaka, uko sawa.